Utafiti wa DHS-MIS wa mwaka 2022 ni wa saba katika mfululizo wa tafiti za kitaifa za kidemografia na afya zilizowahi kufanyika nchini Tanzania tangu mwaka 1991-92. Kwa upande wa taarifa za viashiria vya malaria, utafiti huu ni wa tano tangu mwaka 2007-2008.
Kama tunavyofahamu, afya ya uzazi na mtoto ni moja ya viashiria muhimu vinavyoonyesha maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika nchi yetu, kwani vinaainishwa na utoaji endelevu wa huduma za afya ili kufikia malengo ya afya bora kitaifa, kikanda na kimataifa. Na katika kuzingatia hilo, sisi sote ni mashahidi kwamba serikali ya awamu ya sita pamoja na serikali zilizotangulia zimeendelea kuonyesha nia ya dhati katika kushughulikia masuala yote yanayohusu afya ya uzazi na mtoto katika kuboresha miundombinu ya afya pamoja na huduma, ikiwa ni mojawapo ya vipaumbele vya ajenda zetu za maendeleo. Kipekee tuwashukuru Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Zanzibar kwa uongozi na uratibu wao mzuri ambao uliwezesha zoezi hili kufanyika kwa ufanisi mpaka kufikia hatua ya leo ambayo tunatoa matokeo ya utafiti huu. Kazi hii inayofanyika ni kazi nzuri na tunapaswa kuendelea. Kupitia matokeo ya utafiti huu tunapata takwimu ambazo zinatuwezesha kufanya tathmini ya utekelezaji wa mipango mbalimbali ya serikali katika kufikia malengo ambayo inakuwa imejiwekea. Sisi sote ni mashahidi kwamba takwimu hizi zimekuwa ni za msingi katika kutusaidia kuweza kuisaidia serikali kufanya intervention ya maeneo mbalimbali, lengo likiwa ni kuboresha afya ya uzazi lakini pia na mtoto. Taarifa hizi zimekuwa zikisaidia Wizara ya Afya, lakini pia zinawasaidia watunga sera, waratibu wa miradi na wadau wengine katika kufuatilia na kufanya tathmini ya mipango na miradi iliyopo na kujua miradi ipi inatekelezeka na ipi bado ina changamoto pale inapobidi tujipange upya na kuainisha mikakati mipya katika namna ya kutatua changamoto ambazo zinakuwa zinaikabili sekta ya afya. Changamoto mojawapo ni jinsi ya kupunguza vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi kwa kuboresha huduma kwa kina mama wajawazito na huduma nyingine za afya. Lakini changamoto ya pili ni kupunguza vifo vya watoto wadogo mijini na vijijini na kuhakikisha kuwa watoto wengi hawapotezi maisha utotoni. Tumekuwa na ushahidi pia kwamba matokeo yanaonyesha tumeendelea kufanya vizuri katika kuhakikisha kwamba wajawazito wanahudhuria kliniki. Kwa mfano, asilimia 84 ya wanawake hao walionekana kwamba wanahudhuria kliniki. Japo baadhi yao hawaendi kujifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo wanashiriki kliniki, lakini mahudhurio pia yamekuwa ni changamoto kwa maana ya kwamba wanapofika wakati wa kujifungua. Na hapo tunaona karibu asilimia 15 ya wamama wajawazito wamekuwa wanajifungulia majumbani. Hiyo bado ni changamoto ambayo tunatakiwa kuendelea kuifanyia kazi. Hata hivyo, hali si nzuri sana katika kanda yetu kuhusu utoaji wa chanjo za msingi kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Kwa mfano, kwenye kanda yetu ni asilimia 46 tu ya watoto walipatiwa chanjo za msingi, kiasi kiwango ambacho kipo chini ya kiwango cha kitaifa ambacho ni asilimia 53. Nitoe rai kwa viongozi mliopo katika kikao hiki kutumia matokeo haya kutathmini, kupanga na kutunga sera zetu kwa kutumia ushahidi wa takwimu rasmi za utafiti wa afya ya uzazi na mtoto katika viashiria vya malaria Tanzania kwa mwaka 2022 ambazo tutakuwa tukizipata kupitia kikao hiki. Ni wasihi washiriki wote wa semina hii kutumia kikamilifu matokeo ya utafiti huu ili muweze kutathmini mafanikio ya mipango yenu na muweze kufanya maamuzi sahihi ya kuboresha maeneo yenye changamoto kwa ustawi wa afya za wananchi wa kanda yetu hii ya Nyanda za Juu Kusini, lakini pia taifa kwa ujumla. Wewe kama mtumishi wa serikali uliyeaminiwa kwenye nafasi yako ukitekeleza wajibu wako ipasavyo, ndio chanzo, ndio chachu ya mabadiliko yenyewe. Tuwe na concentration ya kutosha kwenye vikao hivi, kwa sababu haya ni matokeo ambayo yanatupa sisi mwelekeo wa nini ambacho tunatakiwa kwenda kukifanya katika maeneo yetu. Sasa inapotokea kwamba tunakuwa hatuna concentration katika vikao, utakuwa tu umehudhuria au umeshiriki kikao Mbeya, lakini unaporudi kwenye eneo lako la kazi yale matokeo hayawezi kusaidia chochote. Kwa hiyo niwaombe tuweze kushiriki kikamilifu.
Katika kikao hiki cha siku mbili, ili tunaporudi kwenye maeneo yetu ya kazi basi tukaweze kuyatumia matokeo haya ya utafiti na tuweze kuleta mabadiliko katika maeneo yetu ya kazi.
Tanzania inafanya jitihada kubwa kuboresha afya ya mama na mtoto kwa kuwezesha mazingira sahihi ya uzazi salama, kuboresha lishe bora kwa mama na mtoto kabla na baada ya kuzaliwa ili kuepuka udumavu, na kuendeleza kampeni dhidi ya malaria. Tanzania yenye uzazi salama, lishe bora ya mama na mtoto na zero malaria inawezekana.